Hii leo msikilizaji, lakini pia na mtazamaji, nataka nizungumze kuhusiana na mambo ambayo wanaume wengi huwa mnayafanya, makosa mnayoyafanya hususan wakati wa kuvumbulana. Hii leo nataka nipasue mbarika kwa sababu huku nje wanawake wanalalamika sana, wanawake wanateseka sana, na inasikitisha kwamba si kina Amina Manyonyo, si Hawara, si mchepuko wala mpango wa kando unaolalamika. Ni wanawake walioolewa kwenye ndoa zao wakizungumzia kwamba baadhi ya wanaume waliowaoa wanaendekeza haya makosa wakati wa kuvumbulana. Sasa mwanamume, kaa kwa kutulia, usikilize mpaka mwisho, na iwapo kutakuwa na kosa ambalo huwa unalifanya, basi nitalitaja hilo kosa, lakini pia nitakupatia na suluhu la kudumu. Yes. Kosa la kwanza ambalo wanaume wengi huwa wanapenda kulifanya, labda pasi na wao kujua, ama wanajua labda ni muda ama tete na haraka zao walizonazo, ni kukimbilia kuvumbulana bila maandalizi, yani foreplay. Mtazamaji na msikilizaji, kosa ambalo hapa huwa linafanywa ni kule kuanza kumvumbula mwanamke wako ama mkeo pasi na kumwandaa, yani bila kumwandaa. Wewe unajua athari ama tatizo analopata mwanamke unapomvumbula bila kumwandaa. Huyo ni mke wako, si kwamba umeenda ukanunua tendo, kwa hivyo wewe una haraka na unajua ukifika kwenye tendo hakuna maandalizi, yani kwenye kununua tendo haufai kuleta mbwembwe, unafaa kufanya kile kilichokupeleka basi, sawa eh? Lakini huyo ni mke wako, mwanamke uliyemchagua, uliyempenda mpaka ukamweka ndani. Anahitajika umuandae kwa takriban dakika 15, 20 mpaka 30. Hiyo ndo inaitwa foreplay. Sawa, unamuandaa kisaikolojia, unamuandaa kimwili, unamuandaa kifikra, yani unamuandaa kiasi cha kwamba mpaka yale mazingira unayaandaa. Akija akipata ile ambience, anajua wazi kweli leo kichwa changu halali ya mume wangu. Tatizo ama athari ya kumvumbula mwanamke wako ama mke wako bila kumwandaa, bila kuwa na zile foreplay, ni kwamba utamsababishia akose hamu ya kuvumbulwa, lakini pia achukie kabisa kuvumbulwa, kwa sababu unamvumbula bila kumtayarisha. Wewe unajua raha ya foreplay, kwenye kusonda unasonda, kwenye kuramba unaramba, kwenye kupiga mnyonyo unapiga mnyonyo. Kuna sehemu ambazo mwanamke ukimdara, mara umemtia ulimi wa masikio, mara umemnyonya chuchu, unaelewa? So zile zote ndio zinasababishia kipochi chake manyoya kutoa ute bin utelezi, sawa eh? Na ule ute bin utelezi ukishatoka automatically, pasi kutumia kilainishi cha aina yoyote, mate ama mafuta, ndio unapata wewe kama lubricant ya kupenetrate, ya kuingiza uume wako kwenye kipochi manyoya kiulaini, kirahisi. Lakini kama itakuwa unaingiza tu uume wako hivi hivi, utamsababishia mwanamke wako awe na minor glances, yani awe na ile michubuko midogo midogo, sawa eh? Yes. Na leo utamsababishia michubuko, kesho michubuko hiyo haijapoa, unaingia sehemu hiyo hiyo. Kwa hivyo hatawahi kufurahia tendo, hatawahi kabisa kufurahia tendo, sawa eh? Alright. So suluhisho mwanamume ni angalau uchukue dakika kwenye 15 mpaka 20 ama 20 mpaka 30 za kumuandaa. Sawa, usiwe na haraka.
ya kuvumbula. Usiwe na tete za kutaka kuingia kwenye kipochi manyoya. Kumbe yule mwanamke ukimjulia vizuri anaweza kukojoa na kufika kileleni bila hata ya wewe kuingiza uume wako. Bora tu ujue kucheza na mwili wa mwanamke wako. Kwa hivyo suluhu la kudumu hapa, cheza naye, bonga naye, tia naye stori, mshike, mrambe, mnyonye, msonde. Hiyo yote inakusaidia wewe kumtayarisha huyo mwanamke, na bila shaka itakuwa unamvumbula kwa kutumia ute bin utelezi wake yeye mwenyewe. Lakini kosa jingine ambalo wengi huwa wanafanya ni kuwa wabinafsi. Sawa? Kwa nini nasema wanaume wengi huwa ni wabinafsi? Kwa sababu gani? Kosa wanalolifanya kwamba wakiwa kwenye faragha, kwenye sita kwa sita bedini, wakati ule wa kuvumbulana, huwa wanakimbilia kumaliza haja zao. Yaani yeye anajikidhi yeye nini zake, haja zake. Akimaliza hapo analala, anageuka upande wa pili, anakoroma. Hataki kujua mwenzake ameridhika ama hajaridhika. Na hakuna athari kubwa kama kumwacha mwanamke katikati. Yaani wewe huo umefika mshindo, mwanamke wako hajafika mshindo. Wallahi huyo mwanamke atakuwa kisirani, atakuwa bomu la machozi, atakuwa na hasira za mara kwa mara kwa sababu tu haumfikishi kileleni. Na tafiti mbona zimeonyesha kwamba 75% of married women, yani asilimia 75 ya wanawake walio kwenye ndoa hawajawahi na wala hawajui kufika kileleni. Kwa sababu gani? Waume zao ni wabinafsi, kwamba wao wakifika pale wanajikidhi wao tu, zaidi ya kumwambia vua, geuka, sogea juu, avumbule, akojoe, akorome. Vibaya sana sana. Mwanamke ambaye haumfikishi kileleni, kando na kwamba utamweka katika hatari ya yeye kuwa teja wa kujibaka kila siku, lakini utamfanya mwanamke kama huyo arudiane labda ama atafute mwanamume ambaye ataweza kumtosheleza. Kisha kibaya zaidi, iwe unamvumbula mwanamke ambaye kabla kukupata wewe alikuwa na mwanamume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Shekhe, chako kimekwisha. Mwanamke iwe anaujua mwili wake, aliyekuwa naye zamani alikuwa anamfikisha kileleni, kisha wewe unaingia naye chumbani unampakapaka mate, mara kidogo unanguruma upande wa pili. Utamfanya amtafute yule ex wa zamani, kwa sababu kuna buu bado la muasha na wewe hutaki. Kwa hivyo suluhisho ni hapo, unahakikisha kwamba unakojoa wewe wa mwisho. Unahakikisha mwanamke wako kwanza anafika kileleni, alafu wewe unakuja wa pili. Usifanye makosa ya kukojoa wewe wa kwanza alafu mwanamke wako ama mke wako ukamwacha njiani. Makosa makubwa sana. Ama hata ikibidi nyote munafika kileleni kwa wakati mmoja. Yaani hakuna wewe unaitafuta pepo, kumbe pepo iko humu humu duniani. Wewe unaijua raha ya kukojoa pamoja na mpenzi wako. Oho. Yaani ile nyote mnafika kileleni kwa pamoja. Badala umwache yeye nyuma, wewe uwe mbele, ama yeye umwache katikati. Basi fanyeni hata kukojoa nyote kwa pamoja. Ina sahali, ina raha yake, ina utamu wake. Sawa eh? Kosa jingine ambalo nyie wanaume mnapendaga kufanya, jamani. Mimi binafsi kama Mash Baby, nikipanda gari nataka nisikie hata habari za kifo, kuna tangazo hata habari za vifo, lakini nimepanda gari taksi bubu, hakuna milio, hakuna tanakali za sauti. Gari gani hilo? Sasa kosa ambalo unalifanya wewe mwanamume ni kukaa kimya kupitiliza.
Wewe ni mwanamume unasema mimi sitaki mwanamke ambaye ni gogo, nataka awe na heka heka. Hata sisi wanawake tunataka wanaume ambao wanajituma. Hatutaki wanaume ambao wanakaaga kimya. Kuna wanaume wananyamaza, yani kupitiliza. Akisema anaongea ndio anaongea vitu ambao havihusiani na yale mambo yanayofanyika pale kwa muda ule. Unakaaje kimya kama sanamu? Kwamba kile kitendo mwenzako anachokufanyia, yale mautundu anayokufanyia, kwamba huyafurahii ama huyasikii, ama uko pale ndio ushajua tena mpenzi wako hataki sanamu, anapenda gari ambalo lina mziki, hataki taksi bubu. Ndio mwanzo unaleta maongezi ambayo hayahusiani na masala mazima ya kuvumbulana. Mimi navumbulana na wewe unaniletea kuhusu kesi za kazini, zinanihusu nini mimi? Wakati ule wa kuvumbulana kwa kweli ndio unakumbuka kwamba sijui unadaiwa ama una deni, mpaka unaniuliza mimi kama kuna sehemu tunaweza kukopa ulipe madeni. Hivi we mchawi nini? Mi nataka kusikia mingurumo, nataka kusikia tanakali za sauti, nataka kusikia maneno yatakayotoka yaendane na kile kitendo ninachokufanyia, kwamba ndiyo baby, nasikia raha, nasikia utamu, vitu kama hivyo. Lakini sio unaniambia mimi matatizo yako ya kifedha, hasa umeniambia nitakusaidia na nini? Haifai, haipendezi kabisa. Katikati ya kuvumbulana unaleta madeni. Wewe unajua athari yake ni nini? Ha? Kama vile wewe unavyosema mwanamke akikuletea story ambazo hazihusiani huwa zinakukata stimu, basi hata huo ukimya ama kuleta hoja ambazo hazihusiani na kuvumbulana zinamfanya yule mwanamke wako ama mke wako asijue yani kama ndio unafurahia. Kwanza mwanamume yeyote ambaye anakaaga kimya wakati wa kuvumbulana, unatoa maswali mingi sana kwa mwanamke wako. Hajui unafurahia, hajui ndo unapenda. Japo kuna wanaume wengine ndio hulka zao, lakini hata kama ni hulka, hebu badilisheni. Muda mwingine tunataka kusikia, je, unakipenda hicho unachokifurahia? Alafu sasa ndio ukileta mambo ambayo hayahusiani na kuvumbulana, mimi unanirusha stimu ujue. Unanitoa kwenye mudi. Hata kama ilikuwa nimejiandaa namna gani, nimechuchumalia chetezo mtoto wa kike, nimejiremba kwa ajili yako mwanamume. Nikasema leo kichwa cha mume wangu halali yangu. Nimekuja nimekupatia staili tofauti tofauti, hanisi style, mara nimeruka juu mtoto wa kike, nimeshika popo nyundo, nimekuchumia tembele, mara nimekuambia mume wangu mbuzi kagoma kwenda. Wewe unaniletea kuhusu madeni, unanitoa nishai kwa kweli. Kwa hivyo suluhu la kudumu wanaume, toeni sauti, toeni tanakali za sauti, yani moan, toa zile sauti za kimahaba, nguruma. Yani ndo inaleta miashki, yani inaleta afan alaik. Sawa, eh? Msifie kwa maneno matamu. Mwanamke wako ana tii tatu zake mjini, basi hujui kuzungumza maneno ambayo yanatomasa. Msifie kwa uzuri wake. Sawa, eh? Msifie kwamba yeye ni mtamu, msifie kwa utundu wake anaokufanyia. Sijui unaelewa? Kama anakukosha mwambie, inasaidia sana. Sawa, eh? Kosa jingine na la mwisho wanaume ni kulinganisha huyo mpenzi wako ama mke wako na vile vitu unavyoviangalia kupitia video. Mimi huziita video chafu, yani pornography. Wewe umeangalia video zako. Sasa ukija kwa mwenzako, kosa unalotaka kulifanya ni kulazimisha mpenzi wako ama mke wako afanye ile staili ulioiona kule kwenye ile video. Umeona kabisa mwanamke ameambiwa ingia, miguu yako iwe juu, kichwa kiwe chini. Staili zenyewe za hatari, za kuhatarisha, staili zenyewe ngumu. Alafu basi umwangalie mpenzi wako, Anaendana na hiyo staili ama unataka kumkomoa? Ni mwepesi? Ni kibonge mayai? Ama ni, unaelewa? Hata hizi staili za kawaida, pasi na kuangalia zile video, staili yoyote utakayoitumia kwa mpenzi wako ni lazima iendane na yeye mwenyewe. Je, yuko flexible? Ukimwambia ainame aingie chini ya mvungu anaweza? Ukimwambia ashike bati arewerewe anaweza? Unaelewa? So hilo ni kosa kubwa ambalo wanaume wengi nyinyi mnapendaga kufanya. Mnaangalia zile video chafu, alafu zile staili ngumu ngumu ndio unataka kuzifanyia practice kwa mpenzi wako. Haiwezi, kwa sababu athari yake inaweza kuleta shinikizo la kisaikolojia. Sawa, eh? Itamfanya yule mwanamke ajidharau, ushaelewa? Aone kwamba she's not enough. Sawa, eh? Alafu tena utaweza kumsababishia majeraha ya kimwili. Suluhisho wanaume ni kukubaliana na uhalisia. Vitu kwa ground ni different. Hizo video unazoziangalia, hiyo ni movie, wale wana shoot. Sawa, eh? Sio wewe ukiangalia kitu cha dakika 15 20 unataka kuja kukifanya kwa mpenzi wako kwa takriban dakika 5. Haiwezekani. Sawa, eh? Kwa hivyo wewe kubaliana na uhalisia bwana, alafu uangalie mwili wa mpenzi wako unaezana na matarajio yako na matamanio yenu. Kwa hivyo unahitajika ufanye kile kinachowapa faraja wewe na mpenzi wako. Tendo la ndoa, hata vitabu vitakatifu vimezungumzia kuhusiana na ni tendo la kitakatifu. Sawa, eh? Limeumbwa kuleta faraja, limeumbwa kuleta furaha na sio kukomoana wala kuumizana. Kwa hivyo chonde chonde mwanamume, epuka sana haya makosa, hususan ukiwa na mpenzi wako wakati wa kuvumbulana. Sawa, eh? Basi haya.